Habari tukaona kuna kilio cha kumwomba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aingilie kati huu mgogoro, na sisi tulipoitazama ile habari kwa kina tukaona mgogoro huu uko katika wilaya yetu ya Arumeru, na kwa kuwa jana tuliona habari ghafla, na kwa kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni serikali iko macho saa 24, ndio maana leo nikaamua mimi mwenyewe nifunge safari nije hapa ili kusikiliza kilio na shauku ya wananchi wa wilaya ya Arumeru kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Jana leo tuko hapa na tuko hapa, tunataka mjue serikali yenu iko macho, iko makini katika kuhakikisha haki, ustawi wa wananchi unaendelea. Sasa ni uzuri nimekuja na nyinyi mmekuja, ziko pande mbili hapa. Mimi kazi yangu ni kuwasikiliza, mnasema nini, mna malalamiko gani, alafu serikali tutachukua maamuzi kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria, huku tukiangalia ustaarabu na utamaduni wetu wa Tanzania. Sasa tuanze kwa bwana mdogo, familia ya Msuya iko hapa. Huyu ni baba yake Erasto, huyu ni mama yake Erasto, au ni wadogo zake Erasto kama sikosei, eh? Na huyu ni mtoto wa Erasto. Hebu tuambie tatizo nini?
Tatizo kubwa ni kwamba ndugu upande wa baba wamekuwa wakitunyanyasa sisi hapa, kutaka kutunyang'anya mali zetu, na nasema hivyo kwa sababu zipo kesi zilizofunguliwa mahakamani wakitaka mama yangu ambaye ni msimamizi wetu na mrithi halali kutenguliwa kama msimamizi wa mirathi. Kesi tatu, ya kwanza ilifunguliwa akiwepo babu na shangazi Esther, ya pili alifungua bibi na babu, na sasa hivi bibi mwenyewe amefungua kesi akitaka mama yangu kutenguliwa kama msimamizi wa mirathi. Na haya yote yametokea kwa muda mfupi ambao kwanza mama yangu ameshikiliwa magereza, ndio haya mambo yote yamekuwa yakiendelea. Hii kama unavyoona ni nyumba yetu, nyumba yetu imefungwa. Hatuwezi kukaa hapa kwa muda wa miaka miwili sasa, na ilikuja kufunguliwa kana inafanywa usafi kama kawaida, lakini hatuwezi kukaa hapa kwa sababu ya hofu ambao hao ndugu wametujengea.
Nyumba imefungwa na nani?
Bibi na babu na mashangazi walikuja. Kero yangu nyingine ni kwamba watuache sisi na familia yetu, na kwamba mimi naona kwamba mamangu kukabiliana na matatizo ndo chanzo cha haya yote kutokea, kwamba ameona kwa sababu ni msimamizi wetu halali, ndio maana wanaamua kutunyanyasa hivi na kutaka kutuchukulia kile ambacho tunacho, kwa sababu kwenye faili la mirathi wameandika kwamba wanataka wachukue nyumba, wachukue magari, wachukue viwanja, wachukue nyumba ambayo ni ya kwetu sisi hapa halali ya mamangu na wadogo zangu. Mgodi wenyewe wameuchukua, wamesema ni wa kwao, ni halali yao. Kuanzia mwaka 2014 wameuchukua, wanazidi kuhudumia, hatujawahi pokea chochote kile, hata theluthi hatujawahi. Na huo mgodi nilirithishwa mimi na baba yangu mzazi Erasto Elisaria Msuya, na dokumenti zote zipo za kimahakama. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali imeingilia kati hili swala ili tuweze kufikia mwafaka.
Asante sana. Haya, tumesikiliza upande huu. Mama, maanake wewe ndiye mtajwa mkubwa hapa. Hebu tuambie kwa upande wako wewe tatizo ni nini?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kilichotokea ni kwamba baada ya kijana yule kuuawa tu, tulikaa kikao cha ukoo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukaorodhesha vitu vya marehemu vyote tulivyokuwa tunavifahamu kwa kuviona na kuelezwa, tukaviweka kwenye mirathi. Tukamwandikia yule mama, tukamwambia simamia mji wako kama ulivyokuwa unakaa na mume wako, muendeshe vitu vyote vyenu kama mlivyokuwa mnaendesha. Utataka nani akusaidie kwenye ushauri? Kwa sababu sio yeye wa kwanza kufia kwenye boma letu. Na wake wenzangu wawili wamefiwa, watatu wamefiwa na waume zao. Hakuna aliyenyang'anywa chochote kile. Wawili wapo mpaka leo hii ni watu wazima, ni wazee. Na mmoja aliachwa akiwa mtoto wa darasa la 7. Mtoto wake akiwa darasa la 7 mtoto wa kwanza. Hakuna aliyemnyang'anya chochote kile. Kwa hiyo yule binti tulimpa vitu vyote vya mume wake, na ikawaje tulijua ni mali mengi, ni mabilioni ya hela. Lakini tulithamini tukasema ndiye mwenye mji ule, mwenye mji huu. Kwa hiyo tulipompa mirathi mheshimiwa, yule mama alipoipokea tu hivi kwamba sasa mahakama imemkubali, ndipo alipoanza mizengwe. Tuonane mbalimbali kama mbingu na ardhi, ni wakati wangu wa kula good time. Huyu alishakula zake na wazazi wake na ndugu zake, na mimi ni wakati wangu wa kula zangu na ndugu zangu na wazazi wangu. Akaanza kujigawa, kujigawa, kujigawa. Akaanza kuuza vitu na kubadilisha majina. Akiuza kiwanja Njiro anaenda kununua kwingine, anaandika Miriam Stefano Mrita. Akiuza, akibadilisha gari anauza, anabadilisha Miriam Stefano Mrita. Kwa hiyo kuhamisha vitu vilikokuwa na kupeleka kwingine. Tukasema lakini huyu sasa hichi anachofanya ni makosa, kwa sababu hatujamchagua kuwa mmiliki wa mirathi. Tumemchagua kama msimamizi wa mirathi, akusanye, alipe madeni, agawanyishe kwa walengwa. Tulimwainishia yeye na watoto wake wanne, huyu akiwa ndio kijana wa kwanza na dada yake huyu mkubwa na wadogo zake wawili, na yule mama mwenyewe akiwa ni mhusika mkubwa. Sisi wazazi tulikuwa na sehemu ndogo mno, kwa sababu mirathi hii ilisemwa kwa ule usia wa marehemu wa maneno aliyokuwa anayaongea kwenye familia na kwenye jamii, wote wakaafikiana, hata na huyu akiwepo na saini zao zipo. Baba Kisongo na mama na bibi 10%, shamba lina eka 130 na eka 130, 10% ni eka ngapi? Ni kiasi gani? Maana yake limekatwa viwanja tayari, kwamba limtie mtu pressure hiyo kubwa hivi. 25% za hoteli SG, wazazi wangu wapate chakula mpaka mwisho wa maisha yao. Baada ya maisha yao zirudi kwa mke wangu na watoto wangu. Hatukuwahi kuonaga hicho kitu. Kwenye akaunti mheshimiwa, Mkuu wa wilaya, Mheshimiwa aliongea mwenyewe na kuandika kwamba 40% kama nipo nikitoka duniani wazazi wangu wakiwepo, wapewe wazazi wangu 40% hiyo, wagawane wazazi pamoja na madada zangu, wao ndio wagawie madada zangu 60% bai kwenye akaunti ni ya kwangu na ni ya mke wangu na watoto wangu. Kilichofanyika Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tulipata kitu hicho kwenye benki moja ya Exim hapa Mount Mlima Shoprite hapo, ambayo ilikuwa fixed dollar. Hiyo walishindwa kuichezea. Tulikuta hapo hela dola hizo zikachenchiwa, tukapewa 40% yetu, sisi 20 yetu tukawapa watoto wetu, 20 yetu tukagawana, baba 10 wa marehemu na mama 10 wa marehemu, mama wa marehemu mimi. Hatukuwahi kupata kitu kingine chochote kile. Lakini akaunti hizo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huwezi kuamini kwamba ni kitu cha ajabu kwamba CRDB ilimletea yule mama cheki ya milioni 10 rambi rambi. Lakini tulipofika CRDB tulikuta milioni 5.
Sasa naomba no.
Kwa hiyo tunachoomba ni mirathi hii igawanywe kama ilivyoainishwa kwenye daftari la ukoo, ilivyopelekwa mahakamani, kwa sababu iko mahakamani. Baba.
Kwani mama, kwenye mirathi hii nyinyi mlipata hivyo basi kwa kusaini hati wazazi wangu na ndugu wa marehemu wanakiri kupewa sehemu ya mirathi ambayo ni 20%.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ya hiyo akaunti.
20% mlipata.
Ni kwenye akaunti asiko.
Ya benki ya hela zake zilizoko benki.
Ni niliyosema ya benki ya Exim,
Ambayo mlipata shilingi ngapi? Ambayo mlipata shilingi ngapi?
kwamba tulipata 40% yetu kwenye 200 na kidogo hivi.
Wewe mama ulipata shilingi ngapi? Ambayo ni shilingi ngapi? Milioni 200.
Na huko tuliacha kama bilioni na ndio.
Ngoja kwanza. Wewe ulipata milioni 200.
Ndio.
Na baba alipata shilingi ngapi?
Alipata hivyo, tulikuwa sawa, mimi sawa na baba.
Alipata milioni 200. Wewe milioni 200 na baba milioni 200. Na wadogo zake Msuya?
Milioni 73.
Kwa nyinyi mlipata milioni 73. Mama akapata milioni 200 na baba milioni 200.
Nusu ya hela iliyokuwepo.
Sawa, kwa nataka sasa hapa tujuane kwamba katika mirathi hii mama alipata milioni 200 na baba milioni 200 na wadogo zake Msuya alipata milioni 75 kila mmoja.
Na baba. Kwenye
Milioni 73.
hiyo akaunti moja ya Exim ndio.
Ngoja mama, ngoja. Hilo lazima liwekwe wazi.
Kabisa kabisa hilo liko wazi.
Lazima dunia ijue. Kwenye shauri la mirathi wanasema hivyo basi sisi tulioorodheshwa na kutia saini zetu katika hati hii tunakiri kupokea 40% tu ya fedha zote zilizoachwa na marehemu Erasto Elisaria Msuya.
Hatukuhitaji. Ndio. Ndio.
Fedha hizo zipo kwenye akaunti zake zilizopo kwenye benki ya CRDB, CBA, Stanbic, Standard Chartered na Exim.
Ndio. Ndio, ni sawa kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Sasa ngoja kwanza, ngoja mama. Mimi nachofuata ni nini kilichoandikwa hapa ambacho huku wote nyinyi mmeweka nini?
Nyamaza. Nyamaza. Ndio.
Saini. Si mnaona?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Ngoja ngoja mama, twende taratibu. Si mnaona jamani?
Hicho hakina mgogoro.
Ehe, ndio maana nimesema wewe unasema fedha, kuna fedha zingine ziko kwenye akaunti. Hapa akaunti zimeorodheshwa.
Ndio maana nimekuambia, kwa mfano sisi tulikubali tukasema hatukungoja Erasto afe ili tupewe fedha kwenye maakaunti.
Ndio maana nataka tufunge hichi kipengele.
Ndio hicho tumekifunga na hicho hakipo.
Yaani tunakifungaje? Nisikilize, tunakifungaje?
Ndio baba.
Kwamba kuanzia sasa hatuna tena mashaka au kuuliza fedha zingine, kwa sababu fedha zote tayari zimefanya nini?
Ndio. Tulishaziorodhesha hapa.
Na hatujawahi pia kuuliza.
Zimeshaorodheshwa na nyinyi mmefanya nini? Mmekubali. Umeelewa?
Kabisa mheshimiwa.
Ehe, kwa hiyo hapa kwenye fedha tumeshatoka.
Tulishatoka huko baba.
Umeelewa? Tumelisikiliza hili jambo. Kwanza niwashukuru sana. Niwashukuru sana familia ya Erasto Msuya, nimshukuru mama Msuya na baba na watoto na ndugu wa pande zote mbili, ndugu wa upande wa mwanamke na ndugu wa upande wa mwanamume. Lengo letu ni kufika hapa kusikia kile ambacho tumekiona kwenye vyombo vya habari, na tumesikiliza pande zote na tumeona baadhi ya dokumenti zilizoletwa hapa, na kwa kusikia haya tuliyoyasikia, ni dhahiri sasa tunafikia kwenye hatua nzuri ya kumaliza hizi changamoto zilizojitokeza ya sintofahamu ya mali za marehemu Erasto Msuya. Sisi maelekezo yetu tunaomba familia sasa Jumatatu saa 4 asubuhi tukutane pande zote mbili, upande wa mama ukiwa na vielelezo na document, upande wa watoto wa Msuya saa 4 ofisini kwetu pale Usa River, pande zote mbili. Na wakati tunakwenda kwenye kikao hiki cha usuluhishi na kutafuta suluhu, tunatambua upande wa mama wamekwenda mahakamani, sisi hatutaingilia mashauri yaliyoko mahakamani, lakini pia ni busara tukaweka utu mbele na tukamtanguliza Mungu, tukakubali turudi kwenye meza ya mazungumzo kumaliza hili jambo. Maana mahakamani mtakwenda upande huu, ukishinda utakata rufaa, utakata rufaa utaenda mahakama ya rufaa, utaenda kwenye marejeo ya kesi. Mali hizi zinavyozidi kukaa hivi zinazidi kuharibika, badala ya kuwa baraka zinakuwa laana kwetu. Kwa hiyo wakati tunajiandaa kukutana Jumatatu, na mimi ofisini nitakuwa na wanasheria na wenzangu ili tuone tunalimalizaje hili jambo. Maelekezo yetu sasa, familia ya marehemu irudi hapa, watoto mtoke hotelini mrudi wapi? Muishi hapa. Na kwa kuwa nyumba hii sio sehemu ya mirathi kama alivyosema mama wa Msuya na baba wa Msuya, kwa hiyo ni dhahiri nyumba hii itaendelea kuwa chini ya umiliki na himaya ya watoto wa marehemu, na hata mama yenu akitoka atakuja kukaa wapi? Atakuja kukaa hapa. Kwa hiyo kuanzia leo mmerudishiwa hii sehemu, mje sasa mkae kwa amani kabisa pasipo matatizo.
Na KK Security, huyu ndiye bosi wenu kuanzia leo. Umenielewa? Lakini pia maelekezo hayo hayo, nyumba hii mama na baba wadogo zake Erasto Msuya nao wanaruhusiwa kuja kusalimia, wanaruhusiwa kuja kunywa chai, wanaruhusiwa kuja kuangalia TV na kujua maendeleo ya watoto. Na kwa busara hiyo na hekima hiyo, ni matumaini yangu 50% ya mgogoro sasa tunakuwa tumeumaliza. Tunaenda sasa kwenye mgogoro mwingine wa mali zile ambazo Erasto Msuya aliziacha ambazo ndio zinatuletea shida. Na mimi naamini tutakapokutana Jumatatu tuje kwa ajili ya kujenga. Mali hizi ni za Erasto. Erasto ana wazazi, Erasto ana watoto, Erasto ana ndugu. Ni lazima tufike sehemu tutengeneze muafaka wa kutusaidia. Kwa hiyo Jumatatu saa 4 kamili asubuhi ofisini kwangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.